Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wakimbizi 29 kushiriki michuano ya Olympic Tokyo, Japan mwaka huu. UNICEF yasaidia kuwaondoa watoto wachimbaji madini kwenye eneo la Kipushi jimboni Katanga Juu na kuwapeleka shuleni. Na leo katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkimbizi wa Iraq anayerejea nyumbani baada ya miaka 3. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 9 mwezi Juni mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika nchi mbalimbali, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kamati ya Kimataifa ya Olympic IOC imetangaza ushiriki wa timu ya wakimbizi 29 katika mashindano ya Olympic yatakayofanyika Tokyo, Japan mwezi ujao. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
First of all, congratulations.
Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi akipongeza timu hiyo ya wakimbizi na kusema anachotarajia kutoka kwao mwezi Julai ni ushindi. Pia amesema UNHCR imekaribisha na kusherekea tangazo hilo ambalo ni ishara ya mshikamano na wakimbizi. Bwana Grandi ameongeza kuwa baada ya miaka ya mafunzo na mazoezi, wakimbizi hao 29 watapeperusha bendera ya wakimbizi katika michezo 12 na kutuma ujumbe mzito kwa dunia wa mshikamano na matumaini, huku wakitanabaisha madhila yanayowakabili watu milioni 80 waliotawanywa duniani kote kwa sababu moja au nyingine. Michezo hii ya Olimpiki inayofanyika mwaka huu ilikuwa ifanyike mwaka jana 2020, lakini iliahirishwa kwa sababu ya janga la corona au COVID-19. Na baada ya tangazo hilo la timu ya wakimbizi jana Jumanne, Bwana Grandi amewapa ujumbe mzito wachezaji hao wakimbizi.
We're so proud of you. And remember,
Tunajivunia sana mafanikio yenu na kumbukeni marafiki wapendwa, wanariadha wapendwa, kwamba kwa kiasi fulani mna majukumu ya ziada, sio tu kufanya vizuri katika mashindano ambayo ni kazi ya msingi inayowapeleka Tokyo, lakini kuwakilisha na kuwafanya wahisi fahari mamilioni ya wakimbizi na watu waliotawanywa duniani kote ambao watakuwa wakiwaangalia na kujivunia kile mtakachofanikisha.
and feel proud about what you will achieve.
Kwa mujibu wa UNHCR, hii itakuwa ni mara ya pili kwa timu ya wakimbizi kushiriki katika michezo ya Olimpiki baada ya mara ya kwanza kwenye michezo ya Olimpiki iliyofanyika Rio de Janeiro nchini Brazil mwaka 2016. Kama sehemu ya ushirikiano wake kwa zaidi ya miaka 25 na kamati ya Olimpiki ya kimataifa IOC, UNHCR inafanya kazi na kamati hiyo pamoja na ORF kutumia uwezo wa michezo ili kusaidia kujenga dunia ambayo kila mtu anayelazimika kukimbia anaweza kujenga maisha bora ya baadaye. Pamoja na IOC, ORF, Kamati ya Kimataifa ya Watu wenye Ulemavu IPC na washirika wengine, UNHCR inaongoza wito wa kimataifa wa kuwa na ulimwengu ambao watu wote waliotawanywa pamoja na wale wenye ulemavu wanaweza kupata fursa na kushiriki katika michezo.
Na sasa tuelekee barani Afrika. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limechukua hatua kuwaondoa watoto wachimbaji madini kwenye eneo la Kipushi jimboni Katanga Juu na kuwapeleka shuleni, hatua ambayo imeleta furaha kwa watoto hao. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Watoto wakipasua miamba kwa mikono kusaka madini, mwanamke naye anaponda mawe kujaribu bahati yake. Ni taswira kutoka video ya UNICEF katika eneo la Kipushi jimboni Katanga Juu nchini DR Congo. Umasikini umefikisha watoto na wanawake eneo hili. Clement Kapanda, mtoto mwenye umri wa miaka 12, ni manusura wa hali hii na mwokozi wake ni UNICEF.
Nafundaka kumkulubwe.
Clement anasema alikuwa anatumikishwa kwenye uchimbaji madini na wakati mwingine hakuwa na chakula. Walitumbukia kwenye mashimo marefu wakitumia vyuma kupasua miamba. Wengine walitumia vifaa duni kupasua mawe yaliyokwisha chimbwa na hata kuharibu mikono na miguu yao. Video hiyo inaonyesha mchakato mzima wa uchimbaji madini hapa Kipushi kuwa ni hatari, na hatima yake basi ni malori kufika eneo hili na kubeba vifusi kupeleka vitakiwapo.
UNICEF sasa imemwondoa Clement machimboni na kumweka darasani na anaonekana akisikiliza kwa makini.
Njo pale UNICEF akuwa netubeba tuwafua masomo, njo baaze tufundisha ya butamu hapa, njo sasa mimi nashikia bia sasa.
Tunaanza kwenda tuna clôturer sensibilisation ya
Na wahudumu wa kijamii sasa wanapita mitaani kuwasihi wazazi wawapeleke watoto wao shuleni ili wapate haki yao ya msingi ya kuendelezwa.
watoto waende kwa masomo. Tunakatala batoto mu carrière, tunakatala. Tuma watoto ku masomo ba muzazi, tuma watoto, tuma watoto, tuma watoto waende ku masomo. Hapana kugarder batoto ku milango wala ku carrière.
Punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkimbizi ambaye amerejea nyumbani, lakini hali si kama alivyotarajia. Kwa hivyo usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD umewawezesha wanakijiji nchini Ethiopia kujipatia kipato kupitia mradi wa uchimbaji wa mifereji ya kuzuia maji yasiharibu mazingira na kudhibiti mmomonyoko wa udongo uliokuwa ukiathiri kilimo na hivyo kuwakosesha mapato. Mradi huo pia umewawezesha kujinusuru na maambukizi ya korona.
Ukanda wa nyanda za juu nchini Ethiopia, kundi la vijana 50 wakiendelea na shughuli za ujenzi wa mabwawa kwa kutumia mawe na kuchimba mifereji ya kupitisha maji ili kuweza kuendeleza kilimo cha umwagiliaji wakati wa mvua chache na kudhibiti mmomonyoko wa udongo wakati wa mvua kubwa. Eneo hili hapo awali lilikuwa ni shamba la kilimo, lakini mvua kubwa zimeondosha udongo kwa kiasi kikubwa na kuwaacha wakulima wakiwa na mazao ambayo ni haba kutosha chakula na kuuza ili wapate fedha za kujikimu. Kupitia ruzuku kwa vijana maskini zinazotolewa na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, vijana hawa wameona nuru ing'aayo kwenye maisha yao.
ይሄ ስራ የሚያስገኘው ለዚህ በረት
Faida ya kazi yetu kwa jamii yetu ni kuwa tunahifadhi mazingira, tusipate mmomonyoko wa udongo, na vijana katika jamii yetu wanapata ajira na kujipatia kipato cha kuweza kujikimu, amesema Tefere Sega, mmoja wa wajenzi. Ruzuku hiyo pia imekuwa kwa namna moja ahueni kujiepusha na janga la korona au COVID-19, kwa kuwa wananchi wa kijiji hiki kwa sasa hawasafiri kwenda kusaka ajira nje ya kijiji chao ili kujipatia fedha za kujikimu, hali ambayo pia ingewaweka hatarini kupata maambukizi ya COVID-19.
ከዚህ የምናገኘው ብር ኑሯችንን ለውጦናል።
Hela tunazopata hapa zimebadilisha maisha yetu. Ukiniuliza mimi, kwanza tunaweza sasa kununua kondoo na kupata chakula. Pili, tunaweza kula mayai sababu tunafuga kuku. Na tatu, tuna uwezo wa kununua nguo kwa watoto wetu na tunaishi bila wasiwasi. Wakati dunia ikiendelea kupambana na athari za janga la korona na mabadiliko ya tabia nchi, kazi inayofanywa na vijana hawa inasaidia kuhifadhi mazingira, kurejesha uoto wa asili, na kwa kufanya hivyo wanajihakikishia kipato kutoka kwenye mazao ya kilimo na chakula kwa familia zao.
Na sasa katika mashinani tuungane na Dahi, mkulima kutoka Iraq ambaye amerejea nyumbani baada ya kuwa ukimbizini kwa takriban miaka 3.
فعدنا إلى ديارنا، ديارنا مهدمة متروكة، هاي 3 سنوات أو 4 سنوات تقريبا متروكة.
Wakati tulirejea nyumbani tulikuta kumeharibiwa.
دائما دائما صعوبة الطريق.
Miji ilikuwa imetelekezwa kwa muda wa miaka 3 hadi 4.
الأخرى الثانية جاري اللي هو الأستاذ عبد الهادي مر في حالة رضيعته مرضت،
Tumekuwa na changamoto za barabara. Mtoto wa kike wa jirani yangu aliugua na kwa sababu alishindwa kufika hospitalini kwa ajili ya barabara mbovu, alifariki dunia.
سبب الطريق أدت إلى الوفاة.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau limeanza ukarabati wa barabara Iraq ili kuunganisha vijiji na huduma muhimu. Na hiyo ni taarifa nzuri. Na kufikia hapo naweka nukta ya leo. Hadi kesho kwa habari nyingine. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika Twitter rambaza Habari za UN, na pia kiganjani tunapatikana kupitia kwenye app ya UNNews ambayo unaweza kuipakua kupitia kwenye Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.